To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Kwa hivyo katika safari yetu tulipokuwa tutoka hapo tuende katika miradi miwili ambayo zilizobaki, ambayo ilikuwa tukitoka hapo katika hicho kijiji cha Buku twende wapi huku, twende Witu. Lakini kwa kumbukumbu za safari, waambiwa kila safari haina kumbukumbu zake. Tumesaki hapa kama vile mnavyoona katika hii mchanga hapa, tuko na ustad pale Abu Shuraim yajaribu kutoatoa michanga katika gari ili tupate tutoke hapa. Ustadi do yule pale, Ustad Abu Shuraim. Yeye kama vile katika video zote huwa tusema, yeye huwa kazi yake ni kazi ya mskani, kazi yake ni gari ya mskani ya kupeleka gari. Ilikuwa tutoke na ile ile njia ambayo tulikuja nayo, lakini ile njia tulipata kumbukumbu kidogo za mti mti na mambo ya kushikashika. Kwa hivyo wakati tuliporudi tukasema tutatumia njia hii, na tulipokuja hapa naye bahati yetu ilikuwa si bahati. Kwa hivyo nataka kusema kwamba naona kwa sababu wakati ni mbaya, zile miradi miwili hatutaweza kwenda, lakini wacha sasa tumwachie Abu Shuraim ambao ni ustad wangu, yeye labda atakuwa na maoni yote kutuambia kuhusu mambo haya ya safari. Ustad, maoni yote kuhusu haya safari.
Haya mambo ya kawaida, changamoto katika safari, ingawa wengine watasema vipi ni mambo ya kawaida, na ni sehemu hii ambayo hakuna usaidizi wowote, hakupiti magari, si kawaida kupita magari, hususan vile barabara imeharibika namna hii. Si kawaida kupita magari katika maeneo kama haya, lakini sisi tutahesabu vile vile kuwa ni changamoto za kawaida, isipokuwa tu masikitiko yetu ni kwa mama yetu wa kutoka Ganjoni, ni kuwa hatutoweza kufika katika ile miradi yake miwili ya visima ambavyo viko katika maeneo ya Witu na Kipini. Hiyo ndio changamoto kubwa, ambayo sisi twaona ni kuwa tukiondoka hapa itabidi turudi katika jiji letu la Mombasa na tupange siku nyingine ndio tuweze kwenda kuiangazia miradi miwili ya mama yetu wa kutoka Ganjoni. Hilo ndilo jambo ambalo kwamba mimi lanisikitisha, maanake ilikuwa tumepanga tuweze kukamilisha safari yetu kwa kuitembelea miradi mitatu. Alhamdulillah, mradi wa kwanza tumeweza kukamilisha wa ndugu yetu au mzee wetu Suleiman akishirikiana na mke wake, lakini miradi miwili iliyobakia tunaona kuwa itakuwa ni vigumu kuikamilisha kwa sababu time zimeenda sana, na tukisema tuondoke tena Tarasa mpaka tufike Witu na Kipini itakuwa ni jambo gumu. Jazakumullah khair.
Kwa hivyo kama vile tulivyosikiza ustadi wetu Abu Shuraim kama vile alivyosema kwamba kwa sababu katika hii majanga ambayo yalitupata, kwa hivyo kwa wale watu wawili ambao walikuwa twende tukakamilisha miradi zao hatutawahi. Mimi nimesikitika sana pia kama Abu Shuraim, na naomba mtusamee, lakini inshallah safari bado ziko, tutapanga siku nyingine inshallah. Nadhani mengi mumeyasikia kwa ustadi wangu. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa tu kutia tahlik na kufunga. Kwa hivyo inshallah mtutakie kila la kheri na mtukumbuke katika dua zetu, katika dua zenu na katika swala zenu, na kitu cha muhimu ambao ni msitusahau, kwa sababu kama vile wanatangulia video zangu zote ni kusema kwamba safari hizi za kusafiri na kwenda kuchimba visima huwa si kazi rahisi, ni kazi ambayo yataka mtu ujitolee muhanga. Waswahili wasema, Kiswahili cha sanifu chasema lazima mtu uamue ujitolee muhanga. Kwa hivyo naomba tu dua zenu mtuombee, inshallah tupate kutoka hapa katika kisanga hichi na tufike nyumbani makwetu salama salimin, na inshallah siku nyingine Mungu akipenda tutapanga kwenda hizo safari zingine. Mimi nadhani si mgeni katika channel za Abu Shuraim, kama vile mnavyonitambua mimi jina langu ni Muhammad Khair. Mimi ni muadhin wa Masjid Mandhry, na the same time kazi yangu ni ya social media, kupiga piga clips zingine za Abu Shuraim. Hii ni jambo la kheri, na alhamdulillah kutoka niliposhikana na Abu Shuraim na kutoka niliposhikana kuwa muadhin, najionea mambo yangu mengi yamebadilika. Na inshallah naomba nyinyi pia kama vile mimi Naona milango yangu yafunguka na majambo yangu ya vizuri, na naomba na nyinyi pia kila mkiswali munikumbuke na mtukumbuke sisi sote, mimi na Abu Shuraim na wengine wetu. Inshallah Mungu atupe kila la afya na taufik na azidi kutupa imani ya kutangaza miradi katika ulimwengu mzima. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na nasema msiweke simu zenu mbali, mziweke karibu, video bado zingine ziko, na inshallah kila tukirusha itakuwa mkiziona. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel ya Abu Shuraim ili kila tukiweka video mpate kuziona. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.